Na wadau mbalimbali, mmoja wapo akipatikana hapa ni Nasoro, amekuja na furaha kubwa sana asubuhi ya leo. Nasoro, vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Sasa kikubwa bwana Nasoro, tunaona ubishani unaendelea hapo kwenye mechi za kimataifa ambazo zimemalizika. Yanga, FAR Rabat, Simba dhidi ya Petro Atletico. Mtani wako akiwa amepoteza, wewe umeenda kupata alama tatu pale visiwani Zanzibar. Maoni yako ni yapi?
Kwanza usilinganishe Simba na Yanga. Unauvunjia mpira heshima. Pili, la kwanza ukisema kuna upinzani, wapo kundi lao, Yanga wapo kundi letu. Sisi hapa watu wengi walikuwa wanatuambia sisi tupo kundi la kifo, lakini lile kundi la kifo muuaji ndo Yanga Afrika.
Kundi la kifo muuaji Yanga.
Kurudia tena, katika lile kundi la kifo muuaji Yanga Afrika.
Na maneno nyie.
Sio tuna maneno babu, labda nikwambie Babu Ali, Yanga umeona haijaenda kushinda kwa bahati. Tumeongoza ball position, tumeongoza kupiga pasi na tumeongoza kushinda. She wangu, tuliambiwa hapa maneno mengi kuhusu FAR Rabat. Hakuna Mtanzania yoyote asojua. Tumetishiwa wengi, si kuna winga, si kuna forward, si kuna beki, wale wote ni amani hawajaonekana. Sisi ule uwanja tumeupa jina Guantanamo Bay. Yaani hilo maana ni gereza kubwa Babu Ali, tena lina mlango mmoja, Guantanamo Bay.
Panaitwaje? Bentanamo.
Bay. Yaani ni gereza kubwa duniani.
So Guantanamo.
Ndio nakwambia ndio gereza kubwa duniani na lina mlango mmoja tu. Una mlango wa kuingia, hakuna mlango wa kutoka. Sasa sisi tunawaambia yoyote ataukanyaga visiwani Zanzibar kufa lazima, sio hiari.
Mechi moja mnatamba bwana Nasoro.
Sio mechi moja, nakwambiaje, hata aje PSG. Haya maneno yaweke.
Hata jirani.
Hata aje PSG, haya maneno yaweke.
Hiyo furaha siku moja Nasoro bwana wewe.
She wangu, usituambie furaha siku moja. Kama sisi tuna furaha siku moja, haya na wenzetu kwa nini wasipate furaha siku moja? Na mpaka leo katika mashabiki waliochanganyikiwa ni mashabiki wa Simba. Tuliambiwa mara kwanza meneja, lakini leo baada ya kufungwa kila mtu anamtaja kocha. Sisi tunawaomba shirikisho wawe makini hapa.
Makini kwa nini?
Kanuni zetu za ligi yetu, sawa, ibara 12 mpaka 42 anatakiwa mwalimu mwenye leseni ya FIFA Pro. Huyu tulitangaziwa meneja, ila leo hii baada ya kufungwa amejisahau, mpaka baadhi ya viongozi wanamtaja mwalimu. Si ushaelewa? Kwa hiyo hapa tunataka adhabu zifuatwe. Kwa hiyo maana yake tunachezeshwa ambaye kuna watu wanafundishwa na ambaye mwalimu hajatimia vigezo. Tayari washabadilika kama una tayari uandazimu sasa washarudi. Hii ndio Simba tulioizoea sisi. Uandazimu wao umefanyaje? Umerudi.
Kwamba wanamlaumu meneja.
Wanamlaumu meneja. Leo hii wanamlaumu Mpanzu. Babu Ali. Mpanzu akili yake ipo Yanga, mwili upo Simba. Na kurudia tena Babu Ali, Mpanzu akili yake ipo Yanga, mwili upo Simba. Hatocheza ngo. Mwanamke kama hakutaki mwache ende zake.
Mpanzu haitaki Simba.
Kwani si aliwaandikia mpaka barua hapa akamng'ang'ania? Sasa leo wanalalamika nini? Mpanzu aliandika hadi barua kutaka kuondoka, wakamng'ang'ania baki baki, ndio kabaki anawaonyesha sasa. Hakuna Mkongo anakataa kucheza Yanga Afrika.
Nasoro nawachonganisha na Simba na Mpanzu.
Na kurudia tena, na kurudia tena, hakuna Mkongo anaokuja nchi hii anakataa kucheza Yanga Afrika. Mwalimu wao mkuu aliwafundisha Shungu. Shungu alikuwepo wapi? Kwa hiyo mimi nakwambia Mpanzu ndio ataendelea lile. Akili yake ipo Yanga Afrika, mwili upo Simba. Watulie.
Bado kuna michezo mingi Nasoro, mnaanza kutoa kauli za kuwakatisha tamaa wana Simba.
Babu wanaenda kupigwa mechi nyingine ya pili.
Mechi gani Nasoro?
Si wanatoka? Si wanatoka? Kana hii wanaenda kupigwa mechi nyingine ya pili. Na wakipigwa mechi hiyo wanaenda kucheza na Esperance za Tunis nyumbani na ugenini.
Esperance
Akili zitakaa sawa. Si walijifanya wandazimu wao? Akili zitakaa sawa.
wewe muone Simba akitoboa.
Simba katika hatua hii ya makundi kuna kitu kimoja tu walichokifanya viongozi wa Simba, mimi nimeona chenye akili, ambaye kwenda kuprinti mabango kuwauzia mashabiki wa Simba kwa milioni, kwa shilingi 45,000. Ndio kitu walichofanikiwa basi.
Leo Nasoro unaongea, lakini wiki ijayo bado hujamaliza, una michezo ya ugenini Nasoro.
Wiki ijayo ni wapi?
Unaenda JS Kabylie.
Leo timu inaondoka saa 9 jioni.
Ndio mchezo ni weekend.
Kaa angalia, Ijumaa inachezwa saa 4 usiku. Kaa angalia wanaume. Uone. She wangu usiseme sisi tunatamba, lazima sisi tuongee. Tanzania timu zi tunacheza kombe la kafu tupo 4. Katika hizo timu 4 aloshinda nani? Mbona unaogopa kujibu Babu Ali?
Yanga ameshinda.
Sikashinda Yanga peke yake. Kwa nini asiongee? Waliokuwa wanapiga kelele sasa wamenyamaza. Tuliokuwa kimya sasa tunaongea. Akili ya shabiki wa Simba kama barafu imeganda.
Nasoro, jana kuna mashabiki bwana kwa Mkapa walikuwa wanasema kwamba mmekimbia pale, lakini kuna mitego yenu mmetega wao kupoteza.
She wangu Simba mimi ukiniambia wamerogwa mechi ya jana mimi akilini niingii. Babu Ali nataka nikuge 10,000. Nitajie mwaka huu Simba mechi gani ya klabu bingwa kashinda Benjamin?
Mwaka huu tangu umeanza.
Nitajie nikuge 10,000 hapa hapa. Mechi gani Simba kashinda Benjamin?
Za nyuma amesuluhu.
Sasa si hakuna manake. Kwa hiyo manake ndo wale waliozoea uwanja wa Benjamini.
Bwana nyewe mkakimbia.
Sisi hatukukimbia she wangu. Sisi tumewaachia wao. Wao wamesema ndo uwanja wao. Benjamini hatoki mtu. Sisi tumewaacha watu wasitoke. Sisi tumeenda ni amani. Wao hapa Benjamini wana maneno yao. Wanasema Benjamini hatoki mtu. Na kweli sisi tumeona Atletico jana hawajatoka Benjamini. Sasa hivi wamebaki kuliwazana. Maana shabiki wa Simba usiende kumchukulia zamana kama sasa hivi. Ukienda kumchukulia zamana akivaa guo lake umjui tena. Leo hii jana usiku Medali kashaanza. Tutaende tutafuzu. Alishabiki wa Simba akilia panzi.
Lakini Nasoro, hata nyie kipindi cha nyuma kuna michezo ya kwanza. Sikumbuka kuna mchezo wa kwanza mshawahi kushinda Benjamini.
She wangu hicho kipindi cha nyuma watu wapo kuvunja historia.
Na mkafuzu.
Historia zimeandikwa na zinavunjwa. Atletico niliwaambia, Atletico Bilwanda nilianza kuwaambia siku nyingi hapa. Wale sio timu ya masiala. Wamuulize Mamelodi wale watu gani. Jana wale walikuwa tena hapa wamekuja wale hawajafunguka ujue jana. Wale wameplay mechi. Wale jana wameplay mechi kama uongo she wangu. Wale mechi inayofuata wanacheza na Esperance Tunis. Wanacheza Angola, angalie. Ndio utakuja kuangalia kama kuna shughuli. Wale hawajaplay ujue. Kuna watu wawili hawajacheza. Kuna Wareno wawili hawajacheza. Kauliona walikaa kwenye mbao kimya wanatulia tu wanaangalia mechi. Kule wao sio kwamba wataenda kupata matokeo nje, tusubiri hapa. She wangu una viongozi.
Tusanue kwenye viongozi kuna nini?
Una viongozi ambao wametimia wapo kamilifu au wapo viongozi wa mipango?
Viongozi kwamba watafanya nini sasa?
Kwa sababu viongozi wa Simba mmoja wapo msemaji alishasema ukiona timu mwaka huu haijazindua jezi mpya maana yake haiwezi kufanya vizuri hatua ya makundi. Na kweli tumeliona jana. Maana yake msemaji Ahmed Ally, sisi tunamfurahia watu wa Yanga, anatugea password afu baadaye tunaona kweli zinafanyika. Ahmed Ally aliongea, alisema ukiona timu mwaka huu haijazindua jezi haiwezi kwenda kufanya vizuri group stage. Labda nikuulize wewe Babu Ali, Simba na Yanga nani hajazindua jezi?
Simba hajazindua jezi ya kimataifa.
Haya, mechi ya kwanza nani kafa? Sasa mbona kwa mgumu kujibu?
Simba amefungwa.
Amekufa. Kwa hiyo usemaji wa Ahmed Ally kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza utabiri wa Ahmed Ally unaenda sawa.
Bado tunampa nafasi.
Si ushauri, mpaka sasa hivi utabiri wa Ahmed Ally unaenda sawa. Maana alisema ukiona timu haijazindua jezi haiwezi kufanya vizuri. Sisi tunamshukuru Ahmed Ally, mimi namjua anapenda timu gani. Ila endelea kufanya kazi baba.
Sawa sawa. Unawaambiaje sawa wadau wa soka?
Wadau wa soka. Mimi kwanza kuna mtu mmoja anamwambia Bidadi Mbeya Chunya. Alinipeleka Zanzibar, nimerudi akatuma hela, nenda kaangalie Simba. Nimeenda kuangalia Simba, Simba akafa. Atume hela leo inabidi tuchinje kuku. Leo inabidi achinjwe jogoo. Si ushaelewa?
Simba kufungwa kwa Mkapa.
Ya! Si kwetu furaha, si tumeshinda, mtani kafungwa. Si furaha.
Wataweka wapi sura hii?
Yepi.
Sura yao wiki hii.
Sasa hivi ukimwangalia shabiki wa Simba, yaani ukiangalia shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga, utamjua shabiki wa Simba yupi, shabiki wa Yanga yupi. Ukimwona shabiki sura kama kafumaniwa, ujue wa Simba.
Sasa hivi ukimwangalia usoni shabiki, sio maneno uzito, wewe angalie. Ukimwona shabiki umwangalia usoni anaangalia pembeni, unajua shabiki wa Simba wewe. Ana wasiwasi kama vile anataka kukamatwa mwizi.
Mnatambanyie tu leo hapa station.
Sisi sio tunatamba, sisi tunawajua Simba kama mkate mmoja upo Zanzibar unaitwa mkate wa bofo. Ule mkate wa bofo ukipigwa nao unaweza ukavimba. Ila ukitia kwenye chai laini unaliwa. Na ndio maana uliona kabla hizi mechi hazijachezwa Simba ndio walikuwa wana kelele sana.
Ambapo mkate ulikuwa mgumu hapo.
Umeelewa sijui? Hapo ndo mkate mgumu. Wameongea sana. Baada ya mechi kuisha, baada ya kutiwa kwenye chai umekuwaje? Laini watu wanakula. Pili, Babu Ali, Simba bila kujiweka mwenyewe asikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe.
Kwamba jana amejifunga.
Sasa hujui. Simba bila kujiweka wenyewe hawasikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe. Kama jana vile tayari washasikia raha kabisa. Sisi tunawaambia watu wa Yanga, tunarudia tena na msemo wetu. Mechi inachezwa Algeria. Mechi inachezwa saa 4 usiku. Ule utaratibu tulioenda nao Zanzibar, angalau timu ipo mbali, tunaendelea na utaratibu wetu ule ule. Kama unaweza kukalia ndimu kalia. Kama unajua nikiomba hivi Yanga inashinda, omba.
Kumbe ndo zenu.
Kama nikiabudu hivi Yanga inashinda, habudu. Kipindi hiki sio cha masiala. Sisi tunataka kwenda kuwaonyesha Afrika Yanga ni nani mwaka huu.
Kumbe ndo mipango yenu msimu huu.
Kuomba lazima ukatazwi kwa dini yoyote ile. Unaweza kuomba kwa Kiislamu, unaweza kuomba kwa Kikristo. Hata kama mpagani naye anaombaga, haombe.
Mnajiombea ushindi au mnaombea na watano wafunge?
Tunaomba ushindi. Sisi tunajiombea timu yetu ishinde. Yanga kama popo bawa akikupitia mpaka utangaza, kama hujatangaza anarudi tena.
Bwana, sio tumalize hapo.
Asante. Sisi tunawaambia, waambie FAR Rabat, Yanga kama popo bawa akikupitia lazima utangaze, kama hujatangaza anarudi tena. Kwa hiyo FAR Rabat watangaze, kama hajatangaza tunaenda Moroko.
Pacome kashaombwa jezi kule.
Nani?
Shughuli imeisha.
Wewe bwana, sio kuomba jezi. Ukiona mchezaji anaomba jezi, mchezaji mkubwa, wewe nikuulize, hivyo Yanga umemwona kuna mchezaji wa FAR Rabat anaenda kuomba jezi? Ila wachezaji wa FAR Rabat wamekuja kuomba jezi kwa Yanga, na ndio maana tokea siku nyingi Babu Ali. Babu Ali ulinioji kaburi moja. Nilikuambia FAR Rabat na Yanga, Yanga kubwa kuliko FAR Rabat. Ukawa unanibishia, lakini umeona?
Kwa sababu ya Pacome kuombwa jezi.
Sasa kwani wewe muone Messi?
Jezi na kazi maalum kule Algeria.
Bwana wewe hakuna kazi maalumu. Yule alogeki, waulize Simba wamemloga wewe anakuja. Pacome alogeki. Pacome kila siku anakula nguruwe, utamloga.
Haya bwana, tambeni bwana.
Kwanza sisi tunafai mashabiki wa Simba sasa hivi kuna baadhi yao akili zimewarudia.
Wanasemaje?
Jana juzi kuna mtu nimemsikia anasema katika ligi yetu ya Tanzania hakuna kama Pacome. Nikaona GB 64, nikaona tayari akili sasa zinamrudia, kashatoka kwenye uchizi anarudi kwenye uzima.
Kwamba hakuna kama Pacome.
Sikaongea jana, klipu zipo, hakuna kama Pacome ndani ya ligi hii. Na tulikuambia na Engineer Hersi aliongea, itafika muda nchi mzima itakuwa inatajwa Yanga tu. Muda ndio ushafika.
Kwamba Yanga itatajwa.
Sasa unasikia anatajwa nani? Jana wamefungwa, kila shabiki anaongea, mbona Yanga wameshinda? Mbona ongea yako. Huu ndo muda umefika shehe wangu. Hawa maji wataita mma.
Kuna mchambuzi anasema Mpanzu aliimbwa sana kufananishwa na Pacome, watu walikosea.
Ba. Unaonaje si mpira? Ukimfananisha Mpanzu na Pacome unaonaje si mpira?
Lakini wewe wewe ndo linaambia kwamba yule Mpanzu yule mnamhitaji sana pale Jangwani.
Mbingu na ardhi.
Na appreciate uwezo wake.
Yule Mpanzu kuna vitu kidogo vimekosekana pale Simba. Akija Yanga yule Mpanzu kuna vitu kidogo tunaviongeza, anakuwa bora. Kwani muangalie Shabalala, umemwona sasa hivi? Shabalala alikuwa kila siku ukimuona kapauka. Muangalie sasa hivi. Shabalala kumbe sura ina nuru, kumbe Shabalala ana nyama, kule njaa tu.
Supu mnakunywa lini?
Supu mpaka turudi Algeria.
Mpaka Algeria mkirudi ndo supu ipo.
Turudi Algeria supu inaliwa.
Mimi nikajua leo mapema sana pale.
Ila nawaomba viongozi wa Simba, huyu Matatu atusubiri mpaka tukutane naye. Wasimfukuze kwanza, wasimfukuze. Huyu asubiri kwanza. Tuna kazi maalum baba. Tuna kazi nao maalum. Kama watakuja kama walivyokuja jana saba. Na sisi na anawaomba viongozi wa Yanga, mechi ya Simba na Yanga wenyeji sisi tunaitaka ni amani.
Peleka Zanzibar.
Tunawaomba viongozi wa Yanga, na uzuri viongozi wa Yanga tukiwaomba sisi wasikivu na wanaelewa. Mechi ya Simba na Yanga dabi tunaitaka ni Amani
Sawa sawa.
kwenye gereza kubwa Guantanamo, hatoki mtu.
Guantanamo.
Asante baba.